Hii ni JL TV. Kipindi ni Maisha na Mapenzi. Hapa tunaangalia mustakabali mzima wa watu, maisha yao wanavyoishi ndani ya mapenzi yao. Watu wengi hulalamika mapenzi yanawaumiza, maisha yanayowaumiza. Je, tunatokaje katika swala la mapenzi na maisha? Mapenzi kuoana ni furaha, si maumivu. Kwani tunaumizana? Na watu ambao nakutana nao, nitaongea nao kwa marefu na mapana ili mradi kukamilisha kila kitu. Mtangazaji wako ni mimi Kaborinho Fanja, the president of JL. Ukiniita mkongwe ni kitu ambacho mimi nafurahia sana. Leo nakutana na ndugu zangu, tunazungumzia mahusiano, ndoa na maisha. Mtu anaumia kwenye maisha, anaumia kwenye mapenzi, anaumia kwenye mtu mwingine atamani kurudi nyumbani akikumbuka mateso ya nyumbani anayoyapata, atamani aishi peke yake, wengine hujinyonga. Mapenzi ni kitu kibaya sana na mapenzi yanauma. Wacha nikutane nao, niongee nao, tu discuss kwa pamoja ili mradi tufanikishe hili. Vile vile kuna namba yetu inapita chini hapo, tuwasiliane kama una maumivu ya mapenzi, unasema kujisemea, ile unataka kuachana na mtu kwamba bwana anakunyanyasa, anakutesa, hebu tuambie, tunashare naye, tunakutana naye kudiscuss masuala yote. Hiyo hapo namba yetu ya chini. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment na kushare ili mradi tuishi yote katika mfumo wote. Hapa ni JL TV. Je, unahitaji kujua tuko na nani katika kipindi chetu leo? Hilo usijali, pia huko na mimi Kaborinho Fanja. Hebu twende tukaangalie tuko na nani na tuna discuss nini. Haya ni mapenzi bwana, mapenzi si kuumizana. Twenzetu. Habari yako mwana ndugu? Safi kwema bwana. Vipi ndugu yangu? Bwana, leo tumewajia hapa, tunaangalia mustakabali mzima wa ndoa za vijana. Ndoa nyingi huolewa kwa bashasha na tashtiti, lakini mwisho wake ufa mapema sana. Sasa leo tupo na ndugu yangu hapa, tuzungumzie hili kwamba ni kitu gani kinachotufanya ndoa nyingi zinakufa. Habari yako ndugu yangu?
Safi, nakwaje bro?
Safi mzima.
Niko poa kabisa.
Maendeleo anasemaje?
Hivyo hivyo namshukuru Mungu.
Bwana, vijana wengi wanaoa na kuoa kwao kwamba wanafanya masherehe makubwa, lakini ndoa zao hazidumu.
Ndio.
Sababu ni nini?
Sababu ziko nyingi ila baadhi nitapenda kuzungumzia kama mbili. Cha kwanza, changamoto ziko kwa pande mbili, nisipende kulalia upande mmoja, ila sana sana kwa wanawake kama wanawake. Unakuta mwanamke labda unakuta mnapatana kwa maeneo fulani fulani, yeye anakujenga kwamba bwana mimi sitaki tukakaa hivi hivi kinaniliu hivi hivi tubebane bebane ovyo ovyo kama wachuma, mimi ninachotaka tufanye nini? Ndoa, tulee familia, au sio bwana? Wewe unaingia kwenye kile kitu unatiania kusema bwana mimi kwa sasa hivi nimefanyaje? Nimekuwa na kitu sasa na familia kwa sasa hivi, unaanzisha maisha mapya. Katika yale maisha mapya yako unaanzisha wewe, mwisho wa siku sasa yeye anapoingia mule ndani anakuwa nyoka. Kwa sababu wewe tayari akishaona bwana hivi mimi hapa sio mkaji, kwa hiyo na maisha wewe kakisha kuweka kama kimvuli. Sawa? Kile kimvuli kinaijia vipi? Wanashawishiana. Haswa kama si wanaume tukitoka kwenda kutafuta, si unajua masuala ya riziki bwana mkubwa. Unatoka hapo unaenda kutafuta huko nyuma huwezi jua lolote linalotokea. Sasa hapo unakuta huko akikaa, unajua wanawake wanapenda kukaa sana magenge haya. Na magenge sio mazuri kiukweli. Tena nataka niwaambie waachane na magenge. Haya masuala ya vikundi vikundi sio mazuri. Wewe unapotoka unaenda kule, akishapita mtu mara moja mara mbili, ndio hivyo unajikuta kwamba wewe ndio unahudumia unafanya nini, lakini mko hawa wawili. Sasa chapo kitu mimi ningependa kusema waache wanawake. Ndio maana nilikuta asilimia nyingi sio wanaume tunaoa na kuacha kwa sababu ya hicho kitu. Pia naweza nikasema kwamba pande nyingine kuna wanaume, japo wanawake wanapenda kutuchukulia kwamba wahuni, sijui vijana wahuni sana, wanaoa kuacha, wanaoa kuacha. Hapana, hatuko hivyo. Sawa? Hatuko hivyo. Bali ina changamoto inaanzia kwa nani? Mwanamke mwenyewe. Sawa? Na wanatuchukulia sisi kwamba sisi vijana asilimia yani nanili karne ya sasa hivi tuliopo sisi kwamba wahuni. Hamna kijana muhuni katika hii dunia, mimi ninachoamini. Sawa? Hamna muhuni katika hii dunia. Ila bali tu wenyewe wanataka kutapakaza neno kwamba uhuni. Uhuni hamna. Sawa? Na kitu kingine mimi ninachotaka kusema, wanawake kama wanawake wao na mapenzi ya dhati kwa waume zao, watekeleze itikadi za sheria na ndoa, waache masuala ya kuruka njia, wajenge familia.
Na masuala ya kusema kwamba vishawishi wasivisikilize sana. Mwacha mtu ambaye kaisha haso vitu vingi, kagombana na ndugu, jamaa na marafiki, amelizika kwako wewe, asikilizi maneno, anahangaika, anakutana na unajua sio wanaume anakutana na maswaibu mengi bro.
Sana sana sana.
Unaweza ukapanda gari kwa ukakutana na hichi mtu mwenyewe anakuchanganya, pesa yenyewe unayoitafuta hujui unakwenda kuipatia, umeona. Inabidi kwamba wote inatakiwa tu tuwe tuna ustamili na tuheshimu neno ndoa. Sawa? Neno ndoa ni heshima kubwa bro. Sikwambie mtu. Sawa?
Sawa, neno ndoa ni heshima kubwa sana ambayo kijana ndugu yangu ananieleza. Je, wanawake wakati unapokuingia kwenye ndoa, ni kweli anachokizungumza kwamba unachohitaji wewe ni ndoa ama unakwenda kuangalia chumba kikoje cha yule jamaa? Kwamba ndugu yangu umesema kwamba wanawake wanakuwa na nini?
Wanakuwepo na vishawishi vingi sana.
Je, vishawishi vinatoka ubazi gani sasa, kwamba kwa marafiki, ndugu, jamaa ama watu ambao wanaume wenyewe wanaozunguka?
Kwa wanaume ningependa kusema mwanaume sio mshawishi. Sio mshawishi kivipi? Mwanaume huingiwa na matamanio kwa mwanamke. Ila baadhi ya wanaume unaweza kukuta kwamba ndani ya fikira zake hakawa na hicho kitu, lakini mwanamke akakifanya kile kitu mpaka akakitekeleza na akitiania kwamba mimi nakifanya na atakifanya. Sawa? Kwamba lile tamanio sio mwanamke, sio mwanaume. Of course narudia, sio mwanaume bali kwa mwanamke mwenyewe. Sawa? Mimi ngoja nikwambie kitu kimoja bwana mkubwa. Mimi mwenyewe nishakuwa na mke. Sawa? Nishakuwa na mke kipindi niko mkoani huko. Sawa? Kiukweli kipindi cho niko Singida, mwanamke alionyesha uaminifu mkubwa sana. Nilimtumia pesa, yeye alikuwa yuko mkoani Tabora, mimi nilikuwa niko maeneo ya Singida pale Ikungi. Sawa? Alionyesha upendo wa dhati kwangu na nikamjali, nikamthamini, nikamtumia pesa, ananunua vitu japo sikutaka aende nyumbani kutoa vitu. Akawa namtumia vile vile, kweli alionyesha uaminifu. Mwisho wa siku tukaja tukaonana, tukaishi, ila tukufunga ndoa. Tulikuwa tunavutana tu hivi. Kwa sababu mwenyewe nilikuwa na wasiwasi, maana usijiwekee uaminifu sana kwa mwanamke. Nikopo ni baada ya kufika pale tulikuwa tunaishi, akabeba mimba ndani ya mwezi huu.
Mmoja.
Tukaenda enda kidogo, tukaenda kupima, daktari akatushauri bwana, inachohitajika kwamba mfungue kadi kama unavyojua masuala ya itikadi ya ujauzito. Akasema basi sawa. Kila mwenzangu kwa kimshauri mara 5,000 10,000, mimi naambia bwana chukua na chukua chochote kitu afanyi. Na nilimpenda sana na nilimthamini mno. Na chochote kibasi kutaka kufanya kwake. Ndio hapo ninachokuambia kwamba sisi wanaume hudanganywa na kitu kidogo sana. Sawa. Mwanamke amefikisha mimba yake, mimba imefika ndani ya miezi miwili, sawa? Tokea tulipoanza kufahamiana. Akaniomba likizo ya kwenda kwao. Sawa? Lakini ile likizo ilitokeana na mambo kiukweli mpaka leo sitamani kuwa na mwanamke. Huu mwezi mwaka wa pili sasa ninachokuambia. Sina mahusiano na mwanamke yoyote mpaka sasa hivi. Na sio kwamba hawaji. Wanakuja, ila nimeshaamua kuhaso kwanza hicho kitu. Sawa? Nishaamua kuhaso na naye kutana naye naambia bwana mimi hicho kitu no kitu yani hakiwezekani kwa sababu sitaki kurudi kubali nipambane kutafuta pesa. Hii dunia tu. Nyinyi wanawake ni kama mapambo, lazima utatamani.
Tamani sasa.
Kwa hiyo hapo kitu nataka kuwasisitizia wanawake waache tabia hizo hapo. Pia wawe na busara, wao wanajua nini maana ya mwanaume. Mwanaume anapitia changamoto nyingi bro.
Sana.
Anapitia changamoto nyingi sana.
Sana.
Kiukweli mimi nilikuwa kipindi yule mwanamke siku ya kwanza nakumbuka tushie kulala njaa, sawa? Kichwa changu kilikuwa kiko sawa sana. Sawa? Mimi nilikuwa kurudi na waza nakula nini. Japo nyumbani papo lakini nafikiria. Sawa? Lakini kiukweli yule mwanamke alichokuja kufanya leo ananitukana na kiukweli sio mimi naongea hapa. Huyu hapa mwenyewe tu mwenyewe aliziona SMS, umeona alikuwa akimwongea maneno mara ananikashifu maskini mkubwa, lakini akumbuke ya nyuma kwamba tulitoka wapi na tulifanya nini. Sijawahi tokea hiyo siku hajawahi kulala njaa hata siku hii, hata siku moja. Ila bali niliamua kila kadri ya uwezo wangu niuze kitu niuze nini ili mtoto wa watu wale. Nilifikia stage mpaka nimeuza library bro. Studio zile za kurusha nyimbo nishauza mimi. Sawa? Kwa yani najikuta wanawake ni kama yani sijui nisemaje. Sikuwa na matamanio tena kupenda mwanamke yote. Kiukweli nilimzingatia kwa vingi sana.
Mpaka sasa hivi nikaamua kutoka mikoa, nimekuja huko jiji, nimekuja kufanya maisha yangu, umeona. Hapa nilipo nikakutana na mwanangu ndo kama huyu hapa, tunakutana na Smart hapa, mshikaji wa ukweli sana. Kiukweli amenipa vitu vingi mno. Yeye japo ndo alikutana na changamoto kama hizi hapo, lakini sasa yeye imeshaifikia stage kwamba alikuwa na kitu, tukaja tukaunganisha kile kitu, tumepata kitu. Brother, kiukweli mimi naimba. Naimba sio poa.
Kumbe ni mtu wa kuimba
Ni msanii tu Bongo Flava hip hop na niliwa.
R&B.
Umeona kiukweli ninachohitaji, yani mimi ninachohitaji kwa sasa, nataka nipate sio hichi nilichokuwa nacho, zaidi ya hichi. Na nipande juu kabisa, na kama ikiwezekana mimi kufikia mwezi wa kwanza nina kitu tunachotaka kukitoa na bwana mkubwa, na nina imani kitafika mbali zaidi ya hao ambao walikuwa wametutangulia.
Ni nini ambacho unachowaambia vijana, wazee, watu wa rika zenu na wale watu wote ambao sasa hivi mapenzi yamekuwepo ni sehemu ya kama ya maumivu zidi ya maisha? Ni nini unachotaka kuambia cha mwisho kabisa?
Cha mwisho ninachotaka kusema kwangu mimi kiukweli, kwa sasa hivi tofauti na tulivyo kama zamani walivyokuwepo. Zamani walikuwa na uwezo wa kufuatiliana mpaka miaka mitatu miwili. Kwa mtu anajikuta anajua madhaifu ya mwenzie na wewe unajua na yeye anajua madhaifu yako. Kwa hiyo walikuwa wana uwezo wa kuyatatua kabla hajaharibu zaidi. Sawa. Kwa hiyo sasa ninachotaka kuwasisitiza sana kiukweli, wajaribu hata at least unamchunguza mtu ndani hata miezi 6, miezi 5, ili tatizo litakalo kuja mbele yako ujue unaliepuka vipi. Sawa. Kuliko kukurupuka wiki mbili. Unajua asilimia nyingi tunaoa tunakuta mtu umeshaambia bwana yule umempenda yeye sawa, wiki mbili umemweka ndani. Ndio hicho kinajikuta kwamba kinatukosti vijana. Sawa.
Kwa jina unaitwa?
Kwa jina anaitwa Shaban Rashidi, ila kisanaa napenda kutumika kama Snami Boy. Sawa.
Okay, hebu tupe nyimbo moja tu ambayo unahisi nyimbo itakuwepo kwa mtu akiisikiliza anaona da, kuna kipaji kipo hapa.
Kiukweli nataka niwape tu kiufupi tu kidogo, kiufupi. Kiukweli iko hivi, nataka nikwambie, nataka kuanza. Sitaki kusikia neno mapenzi, inaumiza sana. Oh. Yule nilompenda kanifanyia ushenzi, inaniuma sana, inaniuma sana. Kila siku penzi drama, moyo umependa umezama, mbele za watu kanikana, yani kama chatu nimezama. Na enjoy, na enjoy, oh, na enjoy. Basi bro, basi sio kelele sana.
Huyu ni ndugu yangu. Kwanza ameumia kwenye mapenzi, kisha amewahadisia watu habari yake ya mapenzi. Kingine anatoa hisia zake kwenye muziki kuwapelekea watu kwamba maumivu ya mapenzi yakoje. Zidi kuwa nami Kaburinyo Fanja, the president of JL. Ukiniita mkongwe pia ni kitu ambacho mimi nakipenda. Hii ni JL TV. Kuwa nami katika vipindi vyetu vyote vinavyokuja leo na kesho. Ila ninachokuomba zaidi, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na hata kucomment katika kipindi vizuri, na ili mradi tu na sisi vile vile tuweze kukupa wewe maisha halisi ya watu wanavyoishi ndani ya ndoa na watu wengine wanavyoteseka ndani ya ndoa, watu wengine wanavyofurahi ndani ya ndoa. Hayo yote utayapata hapa. Na vile vile nataka nikwambie hapo chini kuna namba yetu. Je, una hadithi ya mapenzi iliyokuumiza, inayokuumiza, au unataka kujitoa kwenye mapenzi na hauna sehemu yote ya kusemea? Tuwasiliane ili mradi tufanikishe hilo swala. Ni mimi na wewe ndio tunataka tushare, tulike, tu comment na kusubscribe ili mradi tu maisha yaende. Mapenzi sio kitu cha masiala, mapenzi ni maisha na maisha ndo mapenzi. Asante sana.